E bana, ili ni bege lisiloliwa kubwa la maadui kabisa. Dunia siku hizi ipo kiganjani, yaani bila kiganjani basi hauwezi ukafurahia maisha bana. Hapa nazungumzia masuala ya internet, wale wazee wa bando, wazee wa kuchati, wazee wa kuperuzi, wazee wa kuangalia mambo ya mitandao. Hapa namzungumzia Jaffa the Don. E bana, huyu jamaa Jaffa the Don anatoa ofa za vifurushi, vigezo na masharti, uwe na namba yako tu ya Halotel. E bana, ukiwa na shilingi 5,000 unaungwa GB 5, ukiwa na shilingi 10,000 unaungwa GB 10, ukiwa na shilingi 20,000 utaungwa GB 20, ukiwa na shilingi 30,000 ni GB 30. Kwa hiyo kadri unavyozidi kupandisha dau la fedha, basi ndipo unazidi kujimiminia majibii kibao, na hizi GB zinadumu kwa ndani ya mwezi mzima. Sasa sisi tunamwamini Jaffa the Don. Wewe nani usiyemwamini? Kama mimi nimemwamini, basi na wewe mwamini Jaffa the Don. Kigezo na masharti, uwe na namba ya Halotel, lakini ili kumpata Jaffa the Don ya kuunga vifurushi anatumia namba hii hapa ni 0785593688. Jaffa the Don, habari ya mjini.
Yule Navi, yule Navi, yule Navi kafariki.
Navi?
Eh, Navi kale kaimba mziki kale kadogo kajanja kajanja kale, mzee wangu ukajui.
Nimemkumbuka.
Eh, nimepata taarifa leo.
Aliugua?
Sina uhakika, ila yani kuanzia majuzi usiku wa kuamkia hadi jana tulikuwa naye wazima vizuri, ila mwenyewe yani nimeshangaa kuambiwa amefariki.
Wewe ulikuwa pale msibani, umesikia wanasemaje semaje au wanasema imani ya kishirikina?
Hapana, pale uko vizuri, ila kwa mimi nahisi pale mzee wangu kuna mkono wa mtu.
Madochi, unaamini sana ushirikina wewe?
Uwe uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi? Na ni tamaduni za wapi?
Hapana mzee wangu, yani sina imani hiyo, lakini ni labda yani kwa hicho kitu, yani mtu kufa kwa ghafla ghafla, mzee wangu, pale kuna mkono wa mtu.
Sasa Madochi, nikwambie, mtu yeyote anayeamini ushirikina ujue na yeye ni mshirikina. Mtu akikwambia wewe mchawi, ujue unawanga naye.
Mzee wangu, yani mimi sijasema hivyo kwa sababu eti naamini, ndio maana nikasema labda, yani sina uhakika ndio au sivyo.
Sasa basi, achana na hizo imani, wewe nenda msibani, mimi naenda kwa rafiki yangu, nikitoka huko nitakuja.
Basi sawa mzee wangu, maana mimi nilikuwa nimekuja kupitisha pitisha hapa vimacho, niende kwanza nifike msibani.
Lakini achana kabisa na imani za kishirikina.
Mama, kama unavyotuona sijaja peke yangu, tumekuja wawili, mimi na mwenzangu. Lakini pia huko nimekuja na mambo hayo mawili. Kwanza kabisa kukuona wewe mama yangu, maana nilikuwa nimekukumbuka sana.
Sawa kabisa, mimi nimekumisi sana yani.
Na pili nimekuja na mwenzangu hapa, mama Angel.
Yes, baby.
Huyu ni mama yangu mzazi. Lakini pia huyu ndio nilikuwa nakwambia mama yangu mzazi, nampenda sana. Laiti kama Mungu angetoa nafasi chague mama mwingine, mimi ningemchagua huyu. Kwa huyu ndo mama yangu, nampenda sana. Lakini pia mama huyu ni anaitwa Angel. Angel ni mwanamke wangu. Nafikiri nimekuja kukuona na nimekuja kukutambulisha. Huyu ndo mwanamke wangu, nampenda sana. Akanisaidia mambo mengi sana huko tulipokuwa.
Chatiko, twende pembeni tuzungumze.
Habari ndugu mashabiki na wapenzi wetu wa tamthilia mbalimbali. Kwa majina anaitwa Baga Saidi Madega, Director Baga OG. E bana, sisi tunakushukuru wewe mtazamaji au mpenzi mfuatiliaji na mdau wa Saragata Media.
Baada ya kumaliza msimu wa kwanza, sasa tumekuletea msimu mwingine tena wa series yetu pendwa au tamthilia yetu pendwa ambayo inaitwa Sanda Nyeusi. Ambaye bado hujasupport, hujasubscribe account yetu na kutazama, basi tunaomba ufanye hivyo ili uweze kutupush na kuinua zaidi. Cha msingi tu usitoke hapo, endelea kuenjoy na Sanda Nyeusi.
Una wasiwasi sio?
Mm-mm.
Unaogopa kufa?
Kufa?
Kwa hiyo ufikiri utaishi milele daima?
Hapana. Unamaanisha nini?
Unamwogopa Mzee Juma? Usiogope, hawezi kufanya kitu chochote. Nipo pamoja nawe. Nakutakia siku njema.
Babe, ngoja nikamsikize mama.
Yes, baby. Okay.
Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga. Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga.
Chatiko, hizi habari ulizoniambia unamaanisha?
Ndiyo mama.
Nimesema sitaki mwanamke ambaye ni mkamwana wangu hapa nyumbani mpaka ambapo nitakapokuambia uoe.
Mama, lakini mbona yule mwanamke yuko vizuri tu, hana shida.
Hapana, nimesema hivi, mwanamke utakayemuoa anatoka kijijini kwetu hapa, wala sio kutoka mjini wala kutoka eneo tofauti na kijijini kwetu hapa. Nimesema hivi, kuanzia sasa hivi huyo mwanamke uliyemleta naomba umrudishe ulikomtoa, au muoneshe njia aende kwao. Nimemaliza. Ukizidisha takayeamua mimi mwenyewe.
Lakini mama,
Kaka,
Usinitabasamie. Unatoka wapi huko?
Natoka huko kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako wapi na kabegi yako? Hamna mswaki humo?
Hamna, kuna kitu nilikuwa nimempelekea.
Nilishakukataza mdogo wangu kula miguu ya kuku. Yaani wewe ni kuzurura tu, kawifi kako na kaacha peke yake kule.
Lakini kaka, wifi nilimwambia twende tukafanye mazoezi, akasema bado hajisikii vizuri.
Sasa angeendaje na anajisikia vibaya? Hivi umeshakapata eti?
Hapana kaka, mimi sijapata kitu.
Umekapata uwezi ukasema ukweli. Zamani ulikuwaga na machunusi huku kote, sasa hivi ziko hapa tu. Kama umekapata useme, nimpigie kabisa mama nimwambie, ili kusudi ukija kuniletea ile alfabeti ya hivi, mimi kwangu isiwe tabu. Alete zile ng'ombe ambazo na mimi nilitoaga, aone raha yake.
Amna kaka, mimi sijapata kitu chochote.
Uwezi ukasema ukweli.
Sasa nakwambiaje, wahi nyumbani kwa wifi yako huko, hakuna kutoka tena.
Sawa kaka.
Waharakishe, nimemwacha peke yake.
Aya.
Vipi mshirika?
Safi, tunaambie.
Mzee Juma ametuitia maeneo haya, kuna shida gani?
Basi kwa kweli sifahamu. Hivyo ngoja tumsubirie, je tujue ametuitia kitu gani.
Uwe uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi? Na ni tamaduni za wapi?
Ruziga.
Ndio mkuu.
Diana.
Be mkuu.
Nimewaita hapa kwa jambo moja tu, na hili jambo ni la kwetu wote. Hii maiti ina kichwa kigumu, japo sio sana. Nataka tunapofanya jambo letu lisikwamishwe na mtu yoyote.
Sawa
sawa mkuu.
Umeelewa Ruziga?
Tunakusikiliza mkuu.
Diana.
Be mkuu.
Kuna vitu tunahitaji tuvipate kwa uharaka sana. Kati yenu ni nani anaweza kuleta maji aliyoshoa marehemu mara ya mwisho pamoja na shuka au nguo yoyote ile aliyokuwa amevaa marehemu?
Wanakufa watu hadharani, watu hadharani, wanarogwa watu hadharani, watu hadharani.
Tena hata ukitaka sasa hivi mimi naweza kufanya hilo jambo kwa wakati huu na nikafanikisha mambo yangu.
Na hilo jambo naweza tukalifanya kwa wakati.
Hili jambo linatakiwa lifanywe kwa wakati na kwa haraka sana.
Sawa mkuu, sisi tumeshakuelewa.
Mimi hapo mkuu nikutoe hofu kwa hilo jambo ulilosema, hilo litafanyika na tutakuthibitishia kwamba sisi hatumuogopi mtu yoyote hapa kijijini. Sisi ndo vinara wa kijiji.
Sababu sisi ndo makonda wa hichi kijiji. Tutafanya kinachowezekana ili tufanikishe jambo letu.
Kuna la kuongeza?
Mimi nina jambo moja nahitaji unisaidie kutoka kwako.
Haya.
Habari ndugu mashabiki na wapenzi wetu wa tamthilia mbalimbali. Kwa majina anaitwa Baga Saidi Madega, Director Baga OG. Bana, sisi tunakushukuru wewe mtazamaji au mpenzi mfuatiliaji na mdau wa Saragata Media. Baada ya kumaliza msimu wa kwanza, sasa tumekuletea msimu mwingine tena wa series yetu pendwa au tamthilia yetu pendwa ambayo inaitwa Sanda Nyeusi. Ambaye bado hujasupport, hujasubscribe account yetu na kutazama, basi tunaomba ufanye hivyo ili uweze kutupush na kuinua zaidi. Cha msingi tu usitoke hapo, endelea kuenjoy na Sanda Nyeusi.
Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga. Kijiji chetu kina kiranga, kila siku majanga, mchana mchana wanawanga.
Mgeni njoo kwa tahadhari, kijiji hiki ni hatari, utapotezwa uende mbali.
Uwe uliona wapi mtu akifa anazikwa na sanda nyeusi? Na ni tamaduni za wapi mtu akifa anavishwa sanda nyeusi?
Skule mchana saa 7, kafa leo kuzikwa siku 7, watoto wadogo wanaloga.
Wanakufa watu hadharani, watu hadharani, wanarogwa watu hadharani, watu hadharani.
Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari. Usiku hatulali, kila siku majanga, tunaishi kwa tahadhari.
Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza. Mauzauza jamani, mauzauza kijijini kwetu minaona mauzauza. Huku hali sio shwari, bora jana leo hakuna afadhali. Mauzauza
Tunaishi kwenda kwa waganga,
naona mauzauza
mchana mganga, usiku ndiye mwanga.
jamani, mauzauza
Shuka nyeusi kwetu ndiyo sanda.
ninaona mauzauza.
Haya ni maajabu,
Kuzikwa na sanda nyeusi,
haya ni maajabu,
kuzikwa na sanda nyeusi,